Lakini kuna mtu anaanza pambio, stendi inajengwa na soko linajengwa. Hakuna stendi iliyojengwa wala soko lililojengwa. Tukakimbizana tena, mwanasheria mkuu nisaidie, watu wana mkwamo. Hivi tunavyoongea leo, kwa taarifa tulizonazo, ya kwamba tayari tenda imetangazwa ya kujenga soko la kisasa la Kilombero, soko la kisasa kwa Mlomboo, stendi yetu ya mkoa wa Arusha na ujenzi unaotengenezwa katika eneo la garden la Mtosemi. Ninawashukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI, tunamshukuru sana kaka yangu Hamza mwanasheria mkuu, na niwapongeze sana watendaji wa jiji la Arusha na mstahiki meya. Baada ya utaratibu huu sasa hamtatudai tena stendi. Tunataka stendi ijengwe, wananchi wa mkoa wa Arusha watembee kifua mbele, angalau tufanane na majiji duniani. Hapa stendi, Mheshimiwa Waziri, ni moja ya siasa kubwa sana, na chama changu kiliahidi, Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapenda migogoro, yaani kuna wale watu wenye roho ya kuunganisha watu, lakini kuna watu wana roho ya faraka tu. Kila hata akikaa hapo utafikia ameumwa na amebeba kunguni ndani yake, anaanza kujikunguta mpaka wote mtanyanyuka kwenye viti mnatoka. Yaani hawezi kukaa mahala bila kuwa na amani, ni migogoro tu. Sasa migogoro hii tumesema Arusha umefika mwisho wake. Tunasema mwaka huu migogoro, tunaagana na migogoro yote. Tunataka jambo hili tu, maendeleo. Tunataka kauli ya maendeleo kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Na hatupendi viongozi wanaolialia. Ukiwa kiongozi unalialia, kaa honi. Ukigusa tu kidogo pi. Tunataka viongozi wanaotafuta majibu ya changamoto za watu wao. Daktari Samia ameshatupa nyenzo zote. Hatupaswi kuwa miongoni mwa kugombana, kulumbana. Tunataka maendeleo. Wana Arusha wanachotaka ni maendeleo. Wana Arusha wanataka kuiona Arusha yao imebadilika. Sio kila mara tunajadili stendi haina mwisho. Hey. Tunang'ang'ana, soko halijengwi. Sasa kila ukiuliza wanavutana, mara eneo hili lilikuwa ndio lijengwe stendi, sasa eneo hili halifai. Nimekaa juzi na rasi Dodoma na watendaji wote wa jiji, nikabaini kumbe tena pale jiji wana milioni 500 zishawahi kutolewa na Daktari Samia tangu 2021. Alafu ziko kwenye akaunti tu. Na hizo hela zimetolewa kwa ajili ya kujenga soko maalumu la wamachinga. Na wauliza watendaji, kwa nini hamjengi? Anasema kila tukikaa na wale wamachinga tunakubaliana, kesho yanakuja mambo mengine yamebadilika. Kwa hiyo wanalumbana tu. Huyu akisema pajengwe hapa, mwingine anasema hapa hapana. Kataeni, kajengeni. Yaani wanalumbana tu. Ukikaa na mtu aliyebeba kunguni, hata kwenye kiti hautakaa. Kwa sababu wanavonyanyuka kujikunguta kunguni watoke, na wewe inabidi ukimbie. Sasa tumewaambia tunataka mtulie, tuwaletee maendeleo wananchi wa mkoa wa Arusha. Na huku tulikofikia ni pazuri. Sasa ole wenu nisikie chokochoko tena ya mtu anaenda kuingilia mchakato wa kumpata mkandarasi wa kujenga soko. Ole wenu nisikie kuna mtu anaenda kuingilia mchakato wa mkandarasi wa kujenga stendi. Ole wenu nisikie kuna mtu ameingilia mchakato wa mkandarasi wa kujenga garden katika Mto Semi. Huyo atakayeingilia nitakula naye sahani moja. Mheshimiwa Waziri, mimi nasema ni mara 10 nikawa mkuu wa mkoa wa siku hiyo.
Lakini kuna alama nimeiweka. Tunataka stendi ijengwe. Na mkurugenzi, mna siku ngapi za kukamilisha utaratibu? 14 kuanzia leo. Maana yake mwezi ujao unaisha tukiwa tumesha saini mkataba, si ndio? Sasa ole wenu muitikie tu. Stendi, stendi. Mheshimiwa, imeimbwa stendi hapa. Siku moja naongea na waziri mmoja kwenye sekta nyeti ya ardhi. Anasema nishawahi kwenda mpaka kwenye lile eneo tukasema hapa ndio stendi jengwe. Baada ya muda wakatokea si watu kutokea wapi? Wakaanza kubishana tena, mwisho wa siku wakasimamisha utaratibu. Sasa mwanasheria mkuu tunaye, waziri wetu wa sheria tunaye, waziri wetu Mchengerwa anataka stendi jengwe, serikali ya Daktari Samia anataka stendi fanye nini? Na asikwambie mtu eti tunajenga kwa sababu mwaka wa uchaguzi. Tunajenga kwa sababu tumewapata watu wenye akili na wenye nia njema na mkoa wa Arusha. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa. Meya, simamieni kikamilifu, na mimi sina shaka na wewe, madiwani pamoja na naibu meya, ndugu yangu, pambaneni, hakikisheni. Niliwaambia siku moja kwenye baraza, nyinyi madiwani, heshima yenu ni alama mlizozisimamia katika miaka 5. Mheshimiwa Waziri, ukienda pale ofisini kwangu pembeni utakuta kuna jengo la utawala. Halmashauri ya jiji ile imejengwa mwaka 1959. 1959. Hapo hata wafanyakazi wa jiji hawatoshi. Wengine wamesambazwa. Unaweza ukaenda pale ukamwambia faili lako liko Njiro, mtumishi yuko Njiro. Kuna mtumishi mwingine si yuko Sakina, wamepanga panga tu. Wamesaini mkataba wa kujenga jengo la utawala mwaka 2019. Nimekuja mimi mwaka jana 2024 nimekuta wako kwenye msingi. Tangu 2010 na ngapi mpaka 2024 wako kwenye msingi. Hawana tatizo la hela, Samia ameshaleta hela. Tatizo lao nini? Mahusiano na migogoro. Eti wamevunja mkataba wa yule aliyejenga msingi, wanasema ule msingi sio imara. Wakaunda tume ya kuja kukagua. Ile tume ikasema huu msingi ni bora na unakidhi vigezo. Wakasema sasa tutangaze, utafute mkandarasi mwingine mpya. Hawamtaki tena yule aliyejenga msingi. Alafu walivyo wajanja, kila kazi wanatengeneza mkandarasi wao. Yaani kama ni kazi 5 za kujenga kukamilisha jengo kama lile, watatafuta mkandarasi wa kupaua, watatafuta mkandarasi wa kujenga nguzo, watatafuta mkandarasi wa kuweka nyaya, watatafuta mkandarasi wa, kwa mfano kama yule wa msingi wameshamalizana naye anaondoka, anakuja tena kunyanyua boma. Hey, ushawahi kuona wapi hiyo nyumba ya namna hiyo? Mwisho wa siku utakuta kwenye bomba la maji limewekwa chumbani. Yaani unapotakiwa kuweka bedroom ndio limewekwa bomba la kuingiza maji. Pale pa jikoni palipotakiwa kuweka sehemu za kuingiza nyaya za umeme ndio zimewekwa kwenye TV. Sio nyumba itapiga shoti. Lakini kwa nini wakafanya hivyo? Ulikuwa ni ulaji. Kumbe kila mtu mmoja akiitwa akisaini ule mkataba anaacha hela. Nimewashawapiga spana wamenyoka. Sasa hivi jengo linaenda gorofa ya 5. Nataka mwaka huu wakati baraza la madiwani linavunjwa, angalau madiwani wanavoaga wananchi wanaenda kwenye ngwe kuomba kula, wameshamaliza structure yote na mambo yanaonekana kwamba kuna alama wameacha pale. Lakini wakati tunaendelea na mkandarasi, akafuatwa tena mkandarasi ili apewe mkataba mwingine wa kufanya finishing, waanze kazi ya plumbing huku chini, anapanda, anaombwa milioni 400, 200. Sasa kale kakundi kote nimekasafisha, nimekangoa pale. Acha wakahangaike kuloga kule na mimi silogeki. Lakini nachotaka ni maendeleo ya mkoa wapi?
Wa Arusha. Tulikuwa na watu hapo ukiwaambia simamia kujenga barabara hawajengi. Alafu kila siku ukiwauliza wanasema pesa hakuna. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikafanya uchunguzi nikagundua pale Kilimanjaro meneja wa TANROADS wa Kilimanjaro ameshajenga karibia kilomita 116 za lami. Wa TARURA wa Kilimanjaro. Wa hapa Arusha analia hakuna hela. Nikasema kwani rais wa Kilimanjaro na rais wa Arusha ni tofauti? Rais mmoja anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikaenda kule wizarani nikasema dawa moja. Huyu anayejenga barabara nyingi Kilimanjaro namngoa kule namleta hapa. Alafu huyu anayelalamika hakuna hela namngoa nampeleka Kilimanjaro. Ndio nilichokifanya. Kwa hiyo nimechukua huyu hapa anayelialia nimempeleka kule kwenye lami zilizojengwa, nimeleta mpya. Sasa anafanya mpango mzuri, Arusha itakuwa na lami ambazo hujawahi kuziona. Kwa hiyo acha nigombane nao, acha nikosane nao kwa niaba yenu. Kwa sababu Daktari Samia alichonituma hapa Arusha ni kuleta nini? Mheshimiwa Waziri, nimekuta hapa mkoa mzima na ujanja wetu wote. Hospitali yetu hii kubwa ya Mount Meru hakuna kifaa kikubwa chenye vipimo vikubwa. Nauliza hivi, nyinyi Arusha mlikuwa mko wapi wakati watu wanajengewa vifaa hivi? Nikauliza wizarani, akasema si hatuna tatizo, hatujawahi kuombwa. Kwa hiyo MRI hajawahi kuombwa Arusha. Unaenda pale hakuna, unakuta hospitali binafsi wanazo. Kipimo kimoja karibia laki ngapi? Na zaidi ya 400,000. Hasa niambie, mwananchi wa kawaida anapata wapi 400,000 kwenda kulipa kwenye kipimo kinachopatikana private, alafu serikali eti ya mkoa wa Arusha haina hiyo kitu. Nimemtafuta waziri, kamtafuta katibu mkuu, kwa mahusiano tu mwaka huu imewekwa kwenye bajeti, tunaletewa na sisi hapa mkoani kwetu Arusha. Namanga kule tumekuta Namanga mpaka wa kwenzetu wa Kenya wana mashine, wana skana. Kontena likipita pale inapigwa kwenye skana, wanaona kilichomo. Ukija upande wa kwetu huku wanaanza kuhesabu kitenge kimoja kimoja. Alafu unaulizwa, kwani una haraka sana? Kama una haraka acha kidogo. Tuachie mambo ya vinginevyo. Kwanza ngoja kwanza, nimeitwa, kuna simu hapa ya dharura. Unakaa pale na kontena lako unasubiri siku tatu siku nne. Maana yake unatengenezewa mazingira ya kuombwa nini? Rushwa. Kwa hiyo mizigo upande wa Kenya inatoka haraka, upande wa kwetu wa boda yetu ya Namanga unaweka kambi. Nimemtafuta waziri wetu Mwigulu, nikamtafuta na kamishna mkuu wa TRA akaja ofisini kwetu, tumeongea. Mwaka huu anatuletea skana tena ya mabilioni imeagizwa kutoka duniani ili na sisi tufanane na sura ya mataifa. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Arusha, mbele ya kaka yangu Ndumbaro, hakuna jambo jema ambalo mkoa wetu hautalipata kwa sababu tu ya uzembe wa watu. Tutahakikisha kila mambo yaliyopangwa na Daktari Samia mkoa wetu wa Arusha tutakuwa namba moja kuyapata. Kama ilivyo Arusha, tunataka kila jambo lianze na mkoa wapi? Na ndio maana leo Daktari Ndumbaro amekuja kwa mara ya ngapi? Ya pili ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu sisi tumependelewa sana na Mwenyezi Mungu na rais wetu mpendwa Daktari Samia, tuko pamoja naye. Nimalizie ndugu zanguni, leo mmekuja kusikilizwa.